Naam, tunaona kiongozi ameshinda ushindi mnono sana.
Kwanza kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa
Ni wapi ambapo mmefanikiwa mpaka mmeweza kuchukua ushindi namna hii?
Hapana, ujenzi huwa ni kawaida yetu kwenye michezo hii.
kwa huduma bora tulizopata kwa wakazi wa Tanga.
In fact safari hii tumerudi nyuma kidogo kwa sababu mwaka jana tulikuwa wa pili.
Tunaomba mwenyekiti wa kamati ya michezo.
Kwa hiyo hii ni kawaida yetu, hasa kwenye kombe la baskeli huwa tunachukua kila mwaka.
Naam, kwa wale ambao sasa wameshindwa mnawaambia nini kama viongozi au kuwatia hamasa ili na wao mwakani hata pengine washiriki?
Hakuna uchawi, hakuna rushwa, mazoezi. Hakuna uchawi, hakuna rushwa, mazoezi.
Asante kwa Patrali. Sasa ni wakati wa kutoa vyeti. Cheti cha kwanza kinakwenda kwa mkuu wa mkoa wa Tanga,
Hapana, kile kitendo kilikuwa kibaya sana.
Mheshimiwa Omar Mgumba.
Yani sielewi, inawezekana labda viongozi namna ya kuzungumza na wachezaji kabla ya mchezo.
Tafadhali mwenyekiti, tunaomba mkabidhi.
Unajua siku zote michezo ina matokeo tuseme matatu. Kuna kama sio fainali, kuna kushinda, kuna kushindwa, kuna sare. Sasa kama umekuwa umejiandaa kwa matokeo tokeo moja tu la kushinda, inakuwa ngumu inapokuja kwamba unapoteza mchezo.
Hongera sana, asante. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Tanga kwa huduma nzuri ya ulinzi tuliyopata siku zote 15 tulivyokuwepo mahala hapa.
Kama ile tukio limetokea dakika 5 za mwisho, wale walipata penalty. Kwa hiyo wale walipoona kwamba wanakwenda kushinda, basi ikabidi anze fujo.
Kamanda wa polisi mkoa wa Tanga na mwakilishi, asante.
Kwa hiyo inatakiwa wao wameandaliwa kwa ajili ya matokeo haya matatu. Hii michezo hamwezi kushinda wote, yani lazima atashinda mmoja.
Naam, wizara iliwaagiza nini na nyinyi mnarudisha nini?
Nasema tulichotumwa ndicho tunachokipeleka.
Vile vile tutatoa vyeti kwa uwakilishi,
Hili ni moja tu. Kuna makombe mengine matatu. Hili ni la baiskeli. Kwa mfano kama tufe sisi tuna gold medal.
vyeti kwa uwakilishi.
Tuna gold medal.
Ofisi ya Rais.
Tueleze furaha ya leo unaielekeza wapi?
Furaha leo naelekeza kwa maandalizi mazuri ambayo nimeandaliwa kama mchezaji, lakini pia hata familia yangu mali iliko pamoja na wizara yangu na uongozi mzima pamoja na taasisi yangu ya TEMESA kwa vile ambavyo waweza kuniruhusu kuja kushiriki mashindano haya.
Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na hayo tulikuwa na mazawadi kwa ajili ya viongozi walio bora.
Kwa kweli nimefurahika sana tena.
Ni wapi ambapo ulimalika mpaka umeweza kuibuka kama mshindi?
Ni mazoezi na vile ambavyo nilijitambua kama vile nina kipaji na vile nilivyoweza kuthubutu kama mwanamke, tena kwa umri mkubwa, si mdogo.
Kuna wale ambao wameshindwa kupata ushindi na wanalalamika, unawaambiaje?
Wajitahidi, ni mazoezi tu na vile kuweza kuthubutu, na mchezo kama unaupenda unaweza ukashiriki na ukashinda.
Kiongozi bora katika vilabu vyetu vilivyoshiriki michezo mwaka huu anatoka Ras Mara.
Wizara yako wewe unaiahidi nini kwa michezo mingine?
Julius Paul.
Mimi niko vizuri, najiamini kwa michezo yote naweza nikashiriki na nikashinda bila kujali umri niliokuwa nao.
Julius Paul kutoka Ras Mara, tafadhali.
Na umri mkubwa ni zaidi ya miaka 50, lakini naweza kushiriki na nikashinda. Ni mazoezi na kuthubutu.
Wito wako kwa jamii?
Wito wangu kwa jamii, mazoezi ndio kila kitu. Tena mazoezi pia ni kwa afya, kama hivyo ambao tumefurahi, tumekutana watu mbalimbali, tumebadilishana mawazo, tumeweza kujua na watu wa sehemu mbalimbali, wizara mbalimbali. Kwa hiyo michezo ni furaha na pia kwa afya pia.